Kidogo tu kuhusiana na changamoto mnaona wakati ya kwanza, wewe unaitwa nani mwalimu?
Kwa majina naitwa Mr. Harrison Mayabi. Mimi ni mwalimu wa uhandisi katika chuo chetu cha anuwai cha Wanga Technical and Vocational College.
Okay.
Yes.
Asante sana mwalimu. Kitu ya kwanza, naona watu wa college mara mingi wana strike, wanafanya hivi mambo mingi kwa college. Ni changamoto gani inawakumba kama walimu wa college kama hii ya Wanga Technical College?
I think siku hizi malezi ndio matatizo, ndio tatizo kuu katika maisha ya wanafunzi wa vyuo vya anuwai. Mwanzo kabisa wanakotoka huwa wameathirika kimalezi. Sasa wakikuja shule kila mtu ako na uamuzi wake badala ya angalau kusikiza maoni na kuelewa ni jinsi vipi maneno yanavyoendeshwa.
Okay.
Yes.
Ya pili, naona Mheshimiwa PK Salasya amewajengea maclasses pale na amewanunulia basi na naona bado anaendelea kuwatengenezea project ya tuition pale.
Ndio.
Wewe ni maoni ipi uko nayo kwa hizi miradi zenye mheshimiwa anaendeleza Mumias East hapa hivi?
Jambo la kwanza ningependa sana kumshukuru Mheshimiwa PK. Mahali ulipo mi nakupa heko, unafanya kazi nzuri.
Okay.
Kazi yako haina dosari na tungependa ya kwamba ukaendelee na kazi nzuri katika eneo lako la bunge na hasa katika shule yetu ya Wanga. Tungependelea utuongezee madarasa yawe mingi ya kutosha ili wanafunzi wetu nao pia wawe na mahali pazuri pa kusitiri kwa ajili ya masomo yao na usaidizi watakaopata kutokana na masomo yao baadaye.
Na ya pili, before Mheshimiwa PK Salasya apate usukani kama mwanabunge wa hii eneo, kulikuwa kukoaje? Kulikuwa kukoaje? Hii nyumba ilikuwa hivi ama kuna vitu vingi ameongezea?
Nataka kusema ya kwamba hili jumba lipo jinsi vile alivyolikuta. Jambo la nataka kusema ambalo amechangia kuu katika hili jumba kuwa la maana ni kwamba na kuwa na kazi ni kwamba ametuongezea wanafunzi wengi na kusaidia katika marketing ya shule, ndiposa tukawa na wanafunzi wengi katika ino shule. Jambo la pili ni kwamba ametuongezea madarasa ya dharura ni kwa ajili ya kupata nafasi ya kusitiri wanafunzi, ni kwa ajili pia ya masuala ya masomo. Ametunarahisishia pia hali ya usafiri jinsi vile mlivyoonyesha hapo awali ya kwamba tuko na basi la kutusaidia katika shughuli za masomo na safari nyingi za wanafunzi. Kando na hilo pia kuna sehemu ambayo ameinua jengo ambalo liko na maofisi na madarasa pia ya kusaidia kufunza, pamoja pia na sehemu kuu ya mazungumzo kwa ufupi tu hall katika hilo jengo.
Okay.
Asante.
Asante sana. Tumeweza kuwasiliana na mwalimu mmoja kwa hii shule ya Wanga Technical College, na tulikuwa tumefanya hivyo sababu we want to prove to the world that kila kitu chenye iko na mwanzo inakuanga na mwisho. Mwanzo njema tunaona hapa Mumias East. Tafadhali msupport program yetu. Tutakuwa tunatembea kwa eneo bunge yote, tutakuwa tunatembea kwa constituencies zote na counties zote. Tutakuwa tunawaonyesha, tutawawekea namba hapo, mtakuwa mkitusupport. Asanteni sana, Mungu awabariki.